Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo Mbosso amevizungumza au amevireveal kwa mara ya kwanza kabisa ni kuhusiana na jinsi ambavyo yeye baadhi ya vitu ambavyo vimetokea vimechochea mpaka kupelekea yeye mwenyewe pia akajiongeza akaamua kujitoa katika record label ya WCB. Moja kati ya wasanii ambao sasa hivi ni vipenzi vya watu, Mbosso ambaye hana noma na mtu, yuko peace, atumii kiki, ana force tu mambo yake yaende kwa kutumia mziki. So Mbosso amepata support kubwa sana tokea alivyotoka WCB na sasa hivi anajisimamia yeye mwenyewe, na pia vile vile ameachia kazi zake ambazo sasa hivi zinafanya vizuri huko YouTube, namba 1, namba 2, namba 3 on trending, zote ni nyimbo za Mbosso. So hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Mbosso bado yuko na power japokuwa amejitoa katika record label ya WCB. Umeona bwana? So support ni kubwa sana ambayo Mbosso anaipokea. Sasa katika moja kati ya interview ambazo Mbosso amezifanya pale Star Africa Television katika kipindi cha Friday Night Live ni kwamba Mbosso amezungumza kuhusiana na issue ya yeye iliyompelekea kuondoka pale WCB. Mbosso ameeleza namna ambavyo Diamond alivyoanza kumtenga WCB mpaka yeye mwenyewe Mbosso akajiongeza akaamua aondoke. So mpaka hapo utakuwa unaelewa kwamba kumbe bwana Mbosso alitengwa na Diamond. So kupitia interview hiyo Mbosso alisikika akisema kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimetokea ni kwamba kuna siku walikuwa wanatoka ofisini na Diamond wakawa wanapiga story kuhusiana na Rayvanny baada ya kujitoa WCB. Akamwambia Mbosso alimwambia Diamond kwamba bwana bosi, mbona watu wanatoka sana hapa, tunapunguza nguvu kazi ofisini, watu wanaisha. So Diamond akamwambia kwamba bwana, kuna stage na wewe pia itabidi utoke, uanzishe generation yako, uweze ukaziwekea hapa WCB. Kwa hiyo lazima uwe na kizazi chako, lazima kuwe na wasanii, tuseme kwamba hawa ni wasanii wa Mbosso. Yani lazima uwe na legacy yako katika industry ya muziki. Umeona eh? Na ndio maana Mbosso mwenyewe anasema kwamba hicho ndicho kitu ambacho alichokuwa amekinoti kutoka kwa Diamond. Kwa hivyo basi hata alivyotoka tunaona sasa hivi tunazungumzia nyimbo zake kali ambazo zinafanya vizuri kama vile Bonge la Dada. Kwa hiyo Diamond kumbe alishawahi kumchana Mbosso directly kwamba hata yeye pia hatobaki pale Wasafi forever. Kwa hiyo issue ya Rayvanny kujitoa WCB bwana ni kwamba Mbosso alimuuliza kumbe Diamond kwamba bwana, mbona kama vile nguvu kazi hapa inapungua, watu wanajitoa, ofisi hapa watu wasanii wanapungua, ambapo Diamond akamwambia kwamba hata wewe pia huwezi ukabaki hapa WCB milele, lazima utafikia hatua na wewe pia utaamua ujitoe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa na generation yako. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia page nyingine hii hapa amekuja ameeleza kwamba bwana Diamond aliniambia kwamba sitokuwa WCB milele, the same thing ambacho wamezungumza katika page iliyopita. Umeona bwana. Lakini pia vile vile aliulizwa swali kuhusiana na EP yake ya Room Number 3 ambayo ni moja kati ya EP ambazo zinafanya vizuri sana, na Mbosso alishawahi kufanya interview Planet Bongo pale East Africa, lakini pia ameenda tena kufanya interview pale Friday Night Live. So mtangazaji alimuuliza kwamba moja kati ya sifa ambazo Mbosso uko nazo ni kwamba huwa hukurupuki, na pia vile vile ukasema kwamba wewe huwezi ukatoka WCB mpaka uambiwe kwamba utoke. Je, this time mpaka umetoka, ni nini ambacho kimetokea mpaka ukaamua kujitoa WCB? Umeona? Kwa hiyo Mbosso akasema kwamba mimi alishawahi kusema wazi kwamba hatotoka Wasafi mpaka watakapomwambia atoke. Umeona? Yaani Mbosso hawezi akajitoa WCB mpaka atakapoambiwa kwamba atoke, na hicho ndicho ambacho kitu kimetokea. Kwa hiyo Diamond alishaanza kumpa hint. Umeona? Alishaanza kumpa hint kwamba hata Mbosso na yeye pia ameona wenzio anatoka, na yeye pia anatakiwa na yeye pia ajiongeze na nini atoke ili watu wengine waweze kusainiwa, mambo yaweze kwenda. Umeona bwana? Kwa hiyo hata katika vile vitu ambavyo tulikuwa tunaviona support pushing ambazo wasanii wanapewa wakiwa bado wachanga, kwa ukubwa ambao Mbosso amekuwa nao ambao ameupata pale WCB, kuna baadhi ya support ambazo alikuwa apewi necessarily. Yani haikuwa necessary tena kumpushi hivyo Mbosso, yani Diamond aanze kumpushi Mbosso kama anavyotaka kumpushi labda Zuchu au msanii kama vile D-Voice ambaye ni mchanga. Umeona? Kwa hiyo Mbosso alikuwa kama vile anawekwa pembeni, wanapushiwa wengine kwa sababu wao ni wachanga, Mbosso ameshakuwa mkubwa. Kwa hiyo Mbosso baada ya kugundua hilo akaona okay, maybe it's time ya mimi pia kutoka ili niweze kufanya mambo mengine. Na ametoka kiroho safi kama ulivyosikia kwamba Mbosso hakuchajiwa hata shilingi, tofauti na wasanii wengine kama vile Rayvanny na Harmonize ambao wamelipia pesa ndefu tu kwa ajili ya kujitoa katika record label hiyo. So kutokana na hivyo vitu ambavyo Mbosso amevizungumza, ni kwamba wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu anasema kwamba bwana, hiki kilichofanyika ni kizuri. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, huyo jamaa mwenye bleach sijui nane waga anamdanganyaga. Haya bwana, watu wameanza kumpondea baadhi ya watangazaji wa pale East Africa Television. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, situation iko hivyo. Kumbe ni kwamba Mbosso bwana, sio kwamba labda eti alitoka kwa ajili ya ZUCHU, maana pia kuna hizo tetesi ambazo zilikuwa zimesambaa sana mitandaoni, watu wakiwa wanasema kwamba ZUCHU ndiye sababu ya Mbosso kutoka WCB, kusemekana kwamba ZUCHU bwana alikuwa kama vile anamzibia mirija Mbosso asi release track mpya. Umeona bwana? Yani kwamba ngoma Mbosso akitengeneza zikifika kwa DIAMOND, DIAMOND anapewa ushauri na ZUCHU kwamba ngoma ziwe kukapuni. Bwana, kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Mbosso kilimtoa. Hiyo ni moja kati ya rumors ambazo zilikuwa zimesambaa, lakini hizo si za kweli, kwani Mbosso mwenyewe amekanusha hiyo habari. Kwa hiyo ZUCHU sio chanzo cha yeye kuondoka WCB. Hapa kuna page pia imekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari, wakiwa wameandika kwamba kwangu hai make sense mimi kutokuwa sawa na ZUCHU kwa sababu kuna vitu vingi sana nawaza kuviongelea ambavyo mimi na ZUCHU tumevifanya. Kwa hiyo basi sidhani kama hiyo story ina ukweli ndani yake. Mimi na ZUCHU tuko poa, ni vile tu kwa sababu hajatokea kwenye mitikasi, labda kibinadamu. Inatokea labda alikuwa bize na mambo yake. Alisema hivyo Mbosso Khan. Hususan hiyo pia watu walikuja kuicapitalize kutokana na kwamba tuliona bidie ZUCHU katika release ya project za Mbosso hakutokea. Kwa hiyo watu wakahisi kwamba okay, kama ZUCHU hajatokea hata kumsupport Mbosso katika kazi yake ya mziki ambayo ameitoa hivi karibuni, hususan ndo ngoma yake ndo project yake ya kwanza tokea alivyotoka WCB, labda kweli hakuna maelewano mazuri kati yao. So Mbosso amekuja pia kuclear hiyo issue kwamba yeye na ZUCHU hawana baya, wameshafanya vitu vingi na kuna mengi tu yanaweza yakaja, hakuna sababu ya wao kugombana kivyo vyote vile. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.